Watu watano wamefariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa mara baada ya kuangukiwa na jengo la ghorofa mbili katika kijiji cha Sembeti Marangu katika wilaya ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Mkuu wa wilaya ya Moshi Abbas Kayanda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Amesema ni kweli watu watano wamefariki dunia na wengine wameokolewa na majeruhi wapo katika hospitali ya Marangu kwa matibabu zaidi. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kilimanjaro Jeremia Mkomagi yeye amesema kwamba ghorofa hilo lilikuwa likiendelea kujengwa na taarifa alizozipata kulikuwa na mafundi vibarua wapatao 30. Amesema ghorofa hilo lilianguka Disemba 18 usiku majira ya saa 2 kuelekea saa 3 wakati mafundi na vibarua wakiendelea na kazi ya kumimina zege. Akinukuliwa anasema, baada ya kufika hapa tuliambiwa kulikuwa na watu 30 waliokuwa wakiendelea na kazi ya ujenzi. Jitihada za uokoaji ziliendelea ambapo watu watano waliondolewa katika eneo hilo wakiwa tayari wamekwisha fariki, 9 ni majeruhi ambao wamelazwa hospitali ya Marangu na 16 waliokolewa bila kupata madhara yoyote, amesema Mkomagi. Kamanda huyo ameongeza kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa chanzo cha jengo hilo kuanguka ni kujengwa katika kipindi kifupi, ambapo ndani ya wiki 3 tu lilikuwa limejengwa, huku akidai kwamba ilikuwa ni chini ya viwango na kwamba halikuzingatia utaalamu. Akinukuliwa anasema uchunguzi wa awali unaonyesha jengo hilo lilijengwa ndani ya muda mfupi na halikufuata taratibu za ujenzi na nondo zilizotumika ziko chini ya kiwango, amesema kamanda Mkomagi. Kufuatia kuanguka kwa jengo hilo, serikali katika mkoa wa Kilimanjaro imeunda kamati maalum ya kuchunguza ajali hiyo ambayo imesababisha vifo vya watu watano na kujeruhi wengine 9.